Karibu JJM Media Production. Leo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza biti ya zuku kwa sehemu ndogo, wale ambao wanajifunza kutengeneza biti za zuku, lakini natumia hii ni psrsx 600. Okay, bila kupoteza muda hapa nitakwenda kukuonyesha njia rahisi tu wale wanaojifunza zuku. Nafikiri tunaenda kwenye style creator hapa, then tuta new style hapa, tutachagua new style, itafunguka kama hivi unavyoona kwenye channel yetu hapo. Baada ya kufunguka hivi, kinanda changu nimekipasua kidogo hapo, kwa hiyo usiogope. Kuna vitu ambavyo unaweza usione vizuri, lakini sio shida sana. Kwa hiyo kishafungua tu hapo kwenye hii sehemu ya style hapa, kama unaweza utasikia hizi vitu zinalia. Usogee kidogo. Kama hivyo unavyosikia hivyo vinalia. Sasa hapa tunaenda kutengeneza beat ya zuku. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia hapa ni masuala ya speed, tempo hii. Tempo hapa. Ukibonyeza hapo utasikia hiyo kitu unasikia hapo. Hii ndio tempo yako. Sasa hapa inabidi uangalie kama unapiga zuku ina tempo ngapi, lazima ujue speed ya zuku ikoje. Na usikariri, ndio uelewe. Hapa kwenye tempo hapa nitatumia tempo ya 100. 100 kamili hapa, ambayo ina speed hiyo. Cha cha. Tempo ya 100. Baada ya kutumia tempo ya 100 hiyo, tutaangalia jinsi ya kupiga sasa. Hii ndio zuku inavyopigwa. Okay, nitapiga kwanza hapa kulingana na tempo yangu. Nitasikiza tempo kwanza, tempo yangu inavyoenda, alafu nitakuja nitapiga hapa. Nitaseti bar hapa kwenye sehemu ya bar hapa, nitaseti bar zangu 4. Tayari nitaanza kupiga. Taanza hivi. Mpaka hapo itakuwa tayari. Nitakuja kwenye sehemu ya kuquantize hapa. Hapa nitaquantizia hapa kwa ajili hii ni zuku. Kwa hiyo nitaquantizia hapo. Nitaizi hapo kama unavyosikia. Then nakuja huku chini kabisa una remove event hapo kwa zile ambazo ulipiga ukakosea. Na remove event hapo. Kama unavyosikia hicho kitu kinacholia hapa. Sasa zuku ina ile unapiga kama unasikia hivyo. Then nitaquantize tena hivyo. Sasa huku kwenye upande wa drums nitabadilisha drums yangu hapa ninayoipiga. Labda nipige power power. Nasikia imebadilika. Okay, labda sasa hapa kwenye masuala ya drums hapa. Natumia electric. Kama unataka kiki nzito utatumia electric. Okay, itakuwa hivyo. Okay, baada ya hapo sasa naweza nikajazia labda na hivi. Hivi, naweza nikajazia hivi. Then nitakuja kuquantize hapa. Hiyo ndio zuku sasa, kama unavyoweza kusikia hiyo.
Nakuja kwenye mix hapa kidogo kwa ajili ya kuonyesha wale wanaojaribu kwenye effect hapa. Hapa sasa kwenye mix hapa tunaenda kutoa mwangwi. Sogeza kidogo. Tunaenda kutoa mwangwi hapa. Hizi hapa nisema kuna vitu vimezibika. Kwa ajili ya kutuliza wenge la ile nani yako. Hii miji mwangwi mwangwi huku utaifunga hizi. Hizi mwangwi hizi utafunga hizi za channel zake zisiwe na mwangwi. Kama unavyosikia hapo. Baada ya hapo sasa mpaka hapo tayari nishatengeneza mtindo wa zuku. Naweza nikasave kwa jina lolote ninalolitaka mimi hapa. Naweza nikasave. Okay. Kama hivyo naweza nikasave sasa. New style labda hivyo hivyo nikaacha. Tutasave. Okay, hapo tayari nishapiga kitu cha kwanza. Sasa nikaja kwenye kodi sasa hapa. Hapa napiga labda style hiyo. Kama hivyo nitaquantize hapa. Kwa napiga kodi zangu za kwanza hizo kama unavyosikia, simple kabisa, yani napiga zile kodi rahisi rahisi ili na wewe uweze kufanya mazoezi kama una kinanda yako hapo. Haya, hapo sehemu ya kwanza nimepiga hiyo, sehemu ya pili naweza nikapiga gitaa hizi, kuna gitaa fulani. Nipige. Okay, ngoja nirudie kidogo hapa. Na kitu hakijakaa sawa ili uweze kusikia kitu hapo. Kuna kitu nataka kufahamu. Kama hivyo yani hapo vitu vinaenda kabisa vizuri kabisa, unaona. Na quantize tena. Nishajua kutuliza hapo hapo kama unaweza kuona. Ya, baada ya hapo naweza nikaongeza nikapiga labda hizi pad hizi naweza nikapiga dark soul hapo. Tayari mpaka hapo tayari nishapiga vitu vyangu vichache. Naweza nikapiga na bezi basi hapa. Nataka nikupigia na bezi haraka haraka yani ili nani isiwe ndefu sana. Napiga labda low bass.
Hivyo, ngoja nikuonyeshe kidogo hapa, nikuonyeshe kidogo kitu hapa. Nafuta hapa, kitu kimeingia sio. Oh. Bado kidogo unapiga vile kitu ambacho unakitaka wewe mwenyewe ukisikie. Kama hapo unaweza uka quantize. Hapo nimemaliza, nakuja kipande cha mwisho hapa ni save. Sasa kupiga vitu vingi sana kwa ajili ya muda, labda naenda kupiga labda hizi smooth brass. Kama unavyoweza kusikia hapo, kija kwa mpaka hapo naomba nikuache, nikutakie siku njema. Video yetu isiwe ndefu sana. Kwa mwendelezo wa video hii au kujua hii beat imeishaje, nafikiri nitakuja kuipost kwenye group watu waweze kujifunza vitu vingi zaidi. Nikutakie wakati mwema. JJM Media Production, popote ulipo pale, mafunzo tunaendelea kutoa. Karibu sana, naendelea kujifunza pamoja nami. Asante.